Tumsifu Yesu Kristo. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa Jugo Media popote pale ulipo, ni wasaa mwingine hapa tunapokuletea taarifa mbalimbali za kanisa, na leo hii basi kama tulivyokuahidi tumeshawasili katika Jimbo Katoliki la Lindi, na shughuli iliyotuleta hapa ni moja tu, kuhakikisha kwamba matukio yote yatakayokujia kutoka hapa Lindi unayapata mubashara kabisa. Na kilichotuleta hapa kikubwa ni tukio la kihistoria, tukio la kusimikwa kwake askofu mteule wa jimbo hili la Lindi, Mwashamu Askofu Mteule Wolfgang Pisa, ambaye basi atasimikwa Jumapili hii ya tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka 2022 katika uwanja wa Ilulu, uwanja wa mpira mkubwa wa hapa Lindi, uwanja wa Ilulu, ambapo basi maelfu na maelfu ya waamini, mapade, masista na maaskofu watafurika hapa Jimbo Katoliki la Lindi kuweza kushuhudia na kumshukuru Mungu kwa basi kusimikwa kwake askofu mteule huyu Wolfgang Pisa. Na tumepata bahati ya kuweza kuzungumza na watu mbalimbali ambao wametueleza kuhusiana na matukio mbalimbali ambayo yatatokea hapa, lakini pia wameweza kutuambia shamra shamra maandalizi yanaendeleaje. Tumeweza kuongea na wanakwaya, tumeweza kuona mazoezi yanaendeleaje, lakini pia tumeweza kuongea na katibu wa Baba Askofu, lakini pia tumeweza kuongea naye mratibu wa shughuli hii ya kijimbo hapa, vile vile mwenyekiti wa kamati ya maandalizi. Ni wasaa mwingine tena tumepata nafasi ya kuweza kuzungumza na katibu wa Mwashamu Baba Askofu mstaafu Bruno Ngonyani, ambaye basi alikuwa ni askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Na kama unavyojua, tunapoelekea kusimikwa kwa askofu mpya mteule ambaye basi Baba Mtakatifu ameweza kumteua, ambapo atasimikwa Jumapili hii ya tarehe 26. Tumeona ni vyema kuongea na katibu ili basi atueleze ni nini kinaendelea sasa hivi jimboni hapa Lindi na watu watarajie nini kufika hiyo tarehe 26 siku ya kusimikwa. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina. Habari za jioni.
Salama kabisa, habari za utume?
Kwa kweli kwa utume tunamshukuru Mungu, tunaendelea vizuri, tuna amani na utulivu. Hatuwezi kusema kwamba tuna kazi nzito mno, bali ni wenye furaha kwa sababu tukio tunaloenda kulihitimisha kilele chake Jumapili ni baraka kwa jimbo la Lindi, ni neema kwa maaskofu wote na hasa kwa majimbo yote Tanzania, kwa sababu ni moja kati ya jimbo ambalo Mhashamu Baba Askofu Bruno Ngonyani, ambaye baada ya kutumikia utume wake katika miaka ya kadhaa ya kutosha kwa jimbo letu la Lindi, na kwa namna yote tunamshukuru sana kwa sababu katika kazi yake ya utume amefanya mengi, amejitahidi katika kazi zake, na anapofikia kutimiza umri wa kustaafu basi lazima amkaribishe askofu mwenzake kadiri ya Baba Mtakatifu anavyo, kadiri ya mpango mzima wa Kanisa Katoliki. Baba Mtakatifu anamteua padre mwingine ambaye wa Kanisa Katoliki kwa ajili ya kazi ya utume, kazi ya kumtangaza Kristo, kazi ya kuleta ukombozi ifanyike jimboni. Maana yake ndio maana katika furaha hiyo na neema na baraka na sala zetu na sala za kanisa zima la jimbo la Lindi na waumini wote na hata waumini wote Tanzania nzima, katika majimbo yote, kadiri ya muungano wetu tuliendelea kusali kwa ajili ya kumpata mchungaji atakayemrithi Baba Askofu Bruno Ngonyani. Kimsingi tunashukuru sana.
Ndio, sasa kiufupi kabisa maandalizi mpaka sasa yamefikia wapi na wageni wanaokuja watarajie nini kutoka kwa Wanalindi?
Kimsingi maandalizi mpaka sasa yanaendelea vizuri na yanaleta faraja, kwa sababu hata Wanalindi si wenyewe mwanzoni tuliona kama tunaweza kufaulu hali halisi ya mazingira na nini, lakini Mwenyezi Mungu ametujalia, tunafurahi kwamba maandalizi yanaenda vizuri na wageni wetu wakiingia hapa Lindi wajisikie wamefika ndani ya Kanisa Katoliki, watakaa salama, Watahudhuria pamoja nasi katika madhehebu mbalimbali ya kanisa na watakaa vizuri na watasafiri salama. Nasi tunawaambia karibuni sana jimbo la Lindi, karibuni sana Lindi, karibuni sana mkoa wa Lindi. Tunaposhirikiana pia na uongozi wa serikali na uongozi wa taasisi mbalimbali, kimsingi tunaendelea vizuri.
Na utaratibu sasa kiujumla upoje kuanzia masifu siku ya Jumamosi na misa yenyewe Jumapili, utaratibu wa watu kushiriki upoje?
Yeah. Kimsingi hapo kuna kamati mbalimbali zimejiandaa na hasa kamati kuu, lakini pamoja Jumamosi, siku ya Jumamosi kunako kwenye saa 3 kuna timu maalum ambayo itakuwa imetoka hapa jimboni Lindi kuelekea Dar es Salaam. Itakapofika mpakani mwa mkoa wa Lindi na mkoa wa Pwani, watakuwepo pale kusubiri msafara utakaotoka Dar es Salaam, ukiwa ndani yake baadhi ya maskofu na mteule watapokelewa pale. Mnamo natumaini kadiri ya muda, lakini wanatarajia chakula cha mchana watakula hapa Lindi. Na hivi watakapofika Lindi bado watakuta watu wengi wapo kanisa kuu kwa ajili ya kuwapokea, na wakishapokelewa basi watu watapumzika, na jioni kunako kwenye saa 10:30 kuelekea saa 11 ndipo itaanza ibada maalum ya kumpokea mteule kimadhehebu, na watu watakuwa wengi, maaskofu, mapadre, watawa, walei, wote hawa watakuwepo pale. Tutashangilia na kudhibitisha kwamba kweli mgeni wetu ameshafika. Na siku ile baada ya kupokelewa tutakuwa na ibada itakayoongozwa na mteule, itakayoongozwa na askofu aliyepangwa, na kutakuwa na mambo mengi ndani yake. Kutakuwa na vesper. Ndani ya vesper maana ni sala ya kumshukuru Mungu, sala ya kumpokea mgeni wetu, na ikishaisha tutakuwa tunajiandaa sasa kwa siku ya Jumapili. Na Jumapili kimsingi misa hii itafanyika katika viwanja vya Ilulu, kwa sababu umati utakuwa mwingi kiasi kwamba utaweza kukidhi katika kanisa Katoliki, kanisa Cathedral, kanisa kuu. Kwa sababu hiyo basi misa itafanyika pale itakayoanza saa 4. Kimsingi watu watakuwa wengi, tukisema kwamba tukianzia na maaskofu, mapadre, watawa, walei kutoka sehemu mbalimbali, misa itakuwa imependeza. Na ikisha katika misa kutakuwa na mashangilio mbalimbali. Tunatumaini misa itakwenda salama na tutakuwa na usimamizi mzuri, ulinzi mzuri. Lindi ni sehemu ya amani kimsingi. Tunashirikiana sana uongozi wa serikali, nao wanatupatia ulinzi mzuri ili yote yaende salama.
Una nini sasa cha kuambia kabisa cha mwisho kwamba watu wageni, watu watakaofuatilia kupitia mitandao ya kijamii na nini, kitu gani cha kuambia sasa na neno la ukaribisho kwa ujumla?
Kimsingi tunawakaribisha wageni wote watakao toka sehemu mbalimbali kuja Lindi. Tunasema karibuni sana na mjisikie kama mpo Lindi katika mazingira mazuri. Pili, ulinzi wote umeimarishwa, wasiwe na mashaka, wasiwe na hofu. Tatu, tunawashukuru pia wanahabari nao wawepo ili waweze kurusha taarifa hizi, tukio hili hasa kuanzia Jumamosi na Jumapili, watu hata huko katika mazingira mbalimbali waweze kuona, kwa sababu tunaamini wazi kwamba sio wote wanaweza kufika hapa, lakini watatamani sana kuona, kusikia huko Lindi kunafanyika nini. Kwa hiyo Lindi ni mahali pazuri sana, maana mazingira yawe mazuri na ibada itakuwa vizuri. Kwa hiyo karibuni sana kimsingi.
Tunashukuru sana na tunakutakia maandalizi mema na utumwe mema pia.
Na ninyi pia nawatakia kila laheri, endeleeni kuwa na amani, endeleeni kuwa na utulivu, tupo salama.
Asante sana. Asante. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu wangependa kufahamu kidogo majina na
Ndiyo, kwa majina naitwa Rock Anselm Sabigoro. Katika shughuli hii ya uaskofisho, mimi ni mwenyekiti wa kamati kuu ya uaskofisho jimboni Lindi
ndio nasema kamati kuu ya maandalizi, sio?
ya maandalizi. Ndiyo.
Vipi mpaka sasa maandalizi yakoje na kamati kwa ujumla imejipangaje kuhakikisha tukio linaenda sawa, lakini vile vile kupokea wageni ambao watatoka sehemu mbalimbali?
Kwa kifupi maandalizi yako vizuri. Kamati inaendelea vizuri. Maandalizi kwa kifupi tukisema ni pamoja na michango. Michango iko vizuri, watu wamejitoa kwa kweli kwa moyo.
Tunashukuru. Na bajeti tuliyokuwa tumeiandaa tumeshatekeleza kwa karibu 98% ambayo inatupa moyo wa kusema kwamba sherehe hizi zitafanyika tena kwa ufanisi. Hapa tunao wageni mbalimbali ambao tunatarajia kuwapata kutoka nje na ndani ya nchi. Wote tumeshafanya maandalizi ya kuwapokea, sehemu za kulala, maandalizi ya chakula, vinywaji. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba tuko vizuri. Tuko vizuri na tuna amani kabisa kwamba sherehe hizi zitafanyika vizuri na kwa ufanisi. Na bila shaka Baba Askofu atasimikwa vizuri na naye mwenyewe atafurahia sherehe hizi. Yeah.
Na sasa watu wengi wamekuwa wakiuliza kwamba Lindi vipi, Lindi hivi mara vile. Je, nyie katika kujipanga, wengine wanasema Lindi ni mji mdogo sana, itaweza kweli watu wakija maelfu na maelfu wote wataweza kuenea? Nyie kwenye swala hilo hasa mna nini la kuambia watu na mmejipangaje?
Hilo tunapenda kuwaondolea hofu kwamba Lindi si ndogo kama wanavyosema. Hapana, Lindi ni kubwa. Maeneo ya kuwapokea wageni yapo, tumejitosheleza. Sehemu za kulala zipo. Huduma zote muhimu za kupata chakula, vinywaji zipo. Na hata huduma nyingine nyingine za kijamii zipo. Kwa hiyo hatuna mashaka, hatuna wasiwasi. Watu waje wajionee Lindi, sio ile ambayo wanaifikiria kwa kuzungumza, lakini wakifika hapa bila shaka wataona kwamba Lindi kweli imejiandaa na ina uwezo wa kupokea ugeni huu na kuwahudumia na wakajisikia amani, wakajisikia furaha, wakajisikia kuwa salama mpaka siku ambayo watamaliza shughuli hizi na kuaga.
Naam, tumekuwa tukiona pia wenye viti wa kamati hizi za maandalizi, hasa kamati kuu, mara nyingine wanakuwa mapadre na nini. Tukiona kwamba walei wanapewa nafasi kama hizi, tunaona kweli kuna ushirikiano mzuri. Sasa nyie kama Jimbo Katoliki la Lindi, kuna mchango walei wameplay, wameweka mchango gani kuhakikisha kwamba pamoja ni shughuli ya maaskofu, kwa sababu wanamsimika askofu mwenzao, lakini walei wana play, hasa wa Jimbo Katoliki la Lindi wana play role gani kuhakikisha kwamba hii shughuli nzima inafanikiwa?
Jambo la kufurahisha ni kwamba shughuli hii imekuwa ni shughuli shirikishi. Imekuwa ni shughuli shirikishi kwa maana ya kwamba kamati nzima ukiangalia mchanganuo wake unajumuisha walei pamoja na makleli. Tukisema makleli maana yake watu walioko kwenye ngazi ya uongozi wa kiroho kama maaskofu, mapadri, maburuda, masista wamo kwenye kamati. Na sisi walei pia tumo. Mmojawapo ni mimi mwenyewe kama mnavyoona, mimi ni mwenyekiti wa kamati na sio padri wala sio buruda. Kwa hiyo ni ishara kwamba hii ni kamati shirikishi. Ni shirikishi kweli na watu wote wa ngazi zote wamo na tunashiriki sawia, na wote tuko sambamba.
Yani neno lolote sasa la kuambia watu ambao watashiriki moja kwa moja, kama watakuwa uwanjani au kanisa kuu au watafuatilia kupitia vyombo mbalimbali vya habari, ni neno gani sasa unawaambia?
Aha, neno ninalopenda kuambia ni kwamba matukio haya ya uaskofisho yanatokea mara chache sana, na hili ni tukio la kiroho zaidi, lakini tunaliandaa na tunashiriki kimwili. Kwa hiyo niwakaribishe wote kwenye tukio hili, walioko ndani ya Lindi na walioko nje, tuweze kushirikiana katika tukio hili la uaskofisho. Wakati wa ibada ile kubwa ambayo itafanyika siku ya Jumapili, tunawakaribisha watu wote kwa ujumla, Wakatoliki, wasio Wakatoliki, sisi tunawakaribisha wote waje tushirikiane. Walioko ndani ya Lindi, walioko mikoa mingine Tanzania na walioko nje ya Tanzania, wote tunawakaribisha. Na wale watakaopenda kuja kutoka nje ya Lindi pia tunawakaribisha waje tushirikiane pamoja.
Asante sana, nikutakie majukumu mema na Mungu akubariki sana.
Amina.
Mbarikiwe na nyinyi pia na karibuni sana.
Dada, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Watu kidogo wakutambue wewe ni nani na una nafasi gani?
Naitwa Elizabeth Masanja, ni katibu wa kamati ya maandalizi ya uaskofisho Jimbo Katoliki la Lindi.
Kama tunavyojua, katibu bila shaka ni katibu mkuu, sio?
Ndiyo.
Kama tunavyojua, katibu mkuu ndio mtendaji mkuu wa shughuli zote katika kamati husika. Sasa wewe kama katibu, ni mipango gani mmepanga hasa ya kiutendaji kuhakikisha kwamba shughuli nzima hii inakwenda sawasawa na kila kitu kinakuwa sawa?
Kwanza tunamshukuru Mungu mpaka sasa tulipofikia, sio kwa juhudi zetu bali ni kwa juhudi zake Mungu kutupatia nguvu, na hatimaye tunaelekea ukingoni mwa maandalizi yetu ambapo tutahitimisha tarehe 26 ya mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Katika maandalizi yetu kwanza, askofu mteule anatokea Dar es Salaam. Kwa hiyo siku ya Jumamosi kutakuwa na msafara ambao utatoka Dar es Salaam mpaka mpakani mwa Lindi na Pwani, panaitwa Malendegu, na pale tutakutana na familia ile ambayo imemsindikiza kwa upendo ule ambao wanaoonyesha kumkaribisha Jimbo Katoliki la Lindi. Nasi pia wana Lindi tutakutana pale kwa ajili ya mapokezi, lakini kuna utamaduni ambao upo. Atabusu ardhi ya Lindi kwa mara ya kwanza kuonyesha kwamba ndio wanasema kwamba anagonga hodi katika Jimbo Katoliki la Lindi. Baada ya hapo tutarudi huku jimboni kwetu na utaratibu utaendelea kama kawaida saa 11 jioni kwa ajili ya kumkabidhi ufunguo na kufungua kanisa.
Na baada ya hapo sasa ni nini kitafuata? Lakini pia haujatupa utaratibu kwamba umesema watu wataenda Malendego, hujatoa, unajua kuna wageni wengine wameshawasili, wapo Lindi na nini, na huku pia mtatoka na msafara vile vile, au msafara utakuwa tu kutoka Dar es Salaam mpaka mpakani?
Ni watu wachache ambao tumependekeza wakaonyeshe nguvu kupitia pale mpakani. Kwa Lindi hatutakuwa watu wengi, wengine wote tutamsubiria upande huu wa huku tulipo, lakini wachache wetu ambao hatutazidi watu 20 tutaenda kuungana na wale ili tuje naye mjini huku mgeni wetu, maana siku hiyo atakuwa ni mwali, mwali kweli kweli.
Naam, na shauku yenu sasa Wanalindi, na hasa wewe unajua katibu unakuwa anasema ni kama mboga saba, unachovya huku unachovya huku huku. Shauku yenu mpaka sasa ni nini kumpokea mgeni huyu?
Shauku yetu ni kama yeye mwenyewe katika moto wake anasema nina kiu. Kwa hiyo nasi tunaamini ya kuwa ana kiu kubwa ya kuona Jimbo Katoliki la Lindi na waumini wake. Nasi pia waumini wa Jimbo Katoliki la Lindi tuna kiu kubwa ya kumpokea kiongozi wetu wa kanisa, askofu mteule. Kwa sasa bado ni padri, lakini atakapopewa daraja la uaskofu ndipo atatambulika rasmi kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi. Kwa hiyo nasi tunasema pamoja tuna kiu ya kumuona baba askofu mteule.
Naam, kama ilivyo desturi tunaona pia katika matukio ya kikanisa makubwa, hasa wanapopata mchungaji mkuu mpya wa jimbo, kunakuwa na ushiriki wa serikali pia katika matukio haya. Je, nyie kama kamati, ushirikiano wenu na serikali au kuna wageni maalum kutoka serikalini ambao watakuja kuwakilisha serikali siku hiyo?
Tunashukuru kwa umoja ambao tunaoishi sisi kama waamini wa kanisa pamoja na serikali. Serikali kwa mkoa wa Lindi imetuonyesha ushirikiano mkubwa na bado tunaendelea na ushirikiano huo, na wametuahidi ya kuwa tutakuwa nao bega kwa bega kuhakikisha kwamba tukio letu linaenda sawa, na muda ukiwadia basi watatuambia ni nani ambaye tutajumuika naye kiongozi wa serikali ili tuweze kufanya sherehe ile ifane zaidi kwa watu wa pande mbili kati ya kanisa na serikali.
Neno lolote la mwisho la kuambia Wanalindi na wote ambao watakuja kushiriki katika shughuli hii muhimu?
Tunawakaribisha sana, Wanalindi ni wakarimu sana, na basi karibuni sana. Tuna maneno mengi ya kuambia zaidi ya kusema karibu, vyote mtaviona Lindi. Kuna watu ambao hawajawahi kufika kabisa, tuna utalii wa ndani, karibuni mjionee nyinyi wenyewe. Basi yote kwa yote tuendelee kumwomba Mungu tufanikishe tukio letu.
Sasa tupo na Mwalimu wa kwaya kutoka hapa shirikisho la kwaya Jimbo Katoliki la Lindi. Na kama unavyojua, katika maadhimisho mbalimbali ya misa takatifu, kwaya ni sehemu mojawapo muhimu kabisa ambayo basi inasindikiza maadhimisho ya misa takatifu kwa liturujia ya nyimbo. Mwalimu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina baba.
Kabla ya yote, watu tungependa kufahamu jina na labda upo kama nani katika shirikisho na vitu vingine.
Mimi naitwa Julius, ya kati ya walimu wa shirikisho la kwaya hii ambayo inafanya maandalizi ya ibada kubwa ya uaskofisho wa Mhashamu Baba Askofu Wolfgang Pisa ambayo inatarajiwa kufanyika tarehe 26 hapa Lindi. Kwa hiyo sisi tupo katika maandalizi ya liturujia kama kikundi cha kwaya ambao kwa kweli tunaendelea na maandalizi na maandalizi yanaendelea vizuri.
Sasa tumeona pia hapa tukiwa kwenye mazoezi kuna nyimbo mmeandika kwa ajili yake kumpongeza, lakini kumshukuru Mungu. Tumesikia kwamba mlikuwa mnamsubiri kwa hamu sana. Na sasa hiyo process nzima ilikuwaje na mpaka sasa mioyo ya wanakwaya ipoje kumpokea Baba Askofu mteule ambaye atasimika kuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Lindi?
Wanakwaya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu zawadi hii kubwa ambayo ametupatia Baba Wolfgang Pisa. Kwa kweli tunamsubiri kwa hamu na tuna bashasha na tuna hamasa kwamba sasa tunapata mchungaji ambaye atakwenda kutuongoza wanajimbo wa Lindi, sisi waamini, wanakwaya na wote. Na kwa hamasa hiyo tumeandaa nyimbo nyingi nzuri, lakini tuna nyimbo mbili maalum. Wimbo wa kwanza kwa kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi hiyo kubwa ambayo ameweza kutupatia baba huyu, na wimbo ule ni wimbo maalum kabisa. Wimbo wa pili ni wimbo wa kumkaribisha Baba Wolfgang Pisa kwamba tumemsubiri kwa hamu, tumejipanga kushirikiana naye vizuri katika imani na katika matendo mengine yote yaliyo mema, ili jimbo letu liweze kwenda mbele kiimani na katika maendeleo mengine yote. Kwa hiyo tumejipanga na tuna bashasha kubwa, na kwa kweli tunamsubiri kwa hamu, na wengine wote ambao wapo watakuja, tunawakaribisha sana katika siku hii muhimu.
Sasa kama wanakwaya, una neno gani la kuambia sasa labda wanakwaya wa majimbo mengine, au unajua muda mwingine matukio kama haya watu wanakuja kujifunza. Wewe una kitu gani sasa cha kuambia hasa kutoka katika kwaya kwenda kwa waamini wote, lakini pia kwa askofu mwenyewe ambaye atasimikwa hiyo tarehe 26?
Sisi kama wanakwaya tunatoa mwito kwa wanakwaya wenzetu wa majimbo mengine na maeneo mengine yote kwamba tujiandae vizuri kwa uchaji ili yale tunayoyaimba yaweze kuakisi kile ambacho tunakiishi katika maisha yetu. Lakini kikubwa zaidi, nyimbo tulizoziandaa katika adhimisho hili ni nyimbo zile zinazofahamika na kila mmoja. Lengo letu kila mmoja aweze kushiriki. Kwa hiyo tunawakaribisha hata wale walioko mbali wasijisikie upweke. Watakapokuja wataweza tu kuungana na sisi, kwa sababu nyimbo tunazoziimba ni zile ambazo zinafahamika na kila mmoja, na lengo la kufanya hivi ni kutaka kuwashirikisha waamini wote na wote watakao kuwepo katika adhimisho lile. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni sisi tuendelee na maandalizi mazuri, na wengine ambao wanaendelea kusafiri, basi Mwenyezi Mungu tunamuomba wasafirishe salama waweze kuungana na sisi na tuweze kufanikisha adhimisho hili kubwa kwa ufanisi na kwa utakatifu wa jimbo letu la Lindi na watu wake kwa kweli.
Asante sana mwalimu, Mungu akubariki. Nawatakia kila lililo jema katika maandalizi ya uaskofusho wa Baba Askofu Wolfgang Pisa.
Asante sana, tunakushukuru sana na tunawakaribisheni nyote. Karibu.
Asante sana.